Katika tukitembea lazima tunawakaribisha mandugu zetu katika Wakristo waweze kupata nuru ya Uislamu, waweze kuelewa Uislamu. Mimi nitazungumzia kuhusu mtume. Nyinyi mnasikianga Mtume Muhammad, ni vile watu hawamtambui, lakini ukisoma katika vitabu ya Qur'ani na Biblia vinamtambua, kwa sababu Qur'ani imeteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri ndugu zangu hawaelewi, kwa sababu nafikiri wakisoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni huda linnas, ni kitabu cha kuongoza watu wote, watu. Hivyo ndio Qur'ani inatuambia huda linnas, Ni mwongozo kwa watu wote.
No utongoi.
Mimi ni mtu, wewe ni mtu, ukuwe Mkristo, ukuwe Baniani, ukuwe Muislamu, ni mtu, hakuna different. Ndio unaonanga sisi katika Uislamu tunasemanga usafi ndio Uislamu. Ukisikia mtu anasema usafi ni Uislamu, na ni kweli, hata Biblia inaweka sahihi kuandika. Ukikuwa na kalamu ni mzuri sana, uchukue hii verse uende kupitia Biblia yako uko nyumbani, sababu nikikusomea ya kwangu huenda hutashika, utasema labda ni ya Waislamu. Waislamu hawana Biblia. Sisi kitabu yenye tunatumia katika maombi yetu ama ibada yetu ni Qur'an.
Qur'an kweli.
Kitu ya kwanza, Sana.
Ibuku ila tutumiani Qur'an.
Ukisikia Muislamu anasema usafi, ni kweli mitume wote kuanzia kwa Adam walitekeleza usafi, kwa sababu usafi ndio faith kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatakia watu kwa watu wanadamu, pia viumbe zingine wa majini. Mwenyezi Mungu ameumba jukumu ya viumbe hizi viwili, majini na watu, walileta duniani waweze kumcha Mwenyezi Mungu, kumwabudu Allah. Kumcha ni kukusudia kumwabudu Allah na kumtegemea pasina kutegemea chochote ama kiumbe kingine. For example, Mungu ametuambia, ametuumba kwa kusudio moja ya kumwabudu. Kuabudu kuna different. Unajua kuna vitu mbili watu wengi Muslim wa Kristo hawaelewi. Kuna kuabudu na kuomba, vitu mbili different. Ni kama kwenda na kuja ama kwenda na kurudi, iko different. Nikisema rudi, maanake umetoka sehemu unakuja unarudi sasa penye umetoka. Umenipata? Nikikwambia henda, unaenda sehemu yenye nimekutuma. Umenipata? Sasa kuabudu ni nini? Kuabudu ni kunyenyekea kwa vitendo, na mitume wote kuanzia kwa Adamu wamefanya hizo vitendo kupitia kwa vitabu. Kitabu ya kwanza nitakuandikia kwa karatasi, upitie kwa kitabu yako, Biblia yako ya nyumbani, ikuwe ya Kikamba, ikuwe ya Kiswahili, ikuwe ya Kizungu, ili uweze kuelewa, kwa sababu masomo ni muhimu sana, kwa sababu vitabu vimekuja kwa ajili sisi tujue namna ya kumcha nani? Mungu na kumwabudu. Ibada ya saa hii vile mitume wote kuanzia kwa Adam mpaka kwa nabii wa mwisho, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamefundisha kwa vitendo namna kuabudu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sehemu yote ya umma lazima ufanye kwa vitendo, na kitendo hicho tu ndio Mungu alitengeneza namna ya kuabudu na akafundisha mitume ili watufundishe sisi watu wa kawaida, kwa sababu mitume walimu wao ni malaika Jibril. Wakristo wanaita Gabriel. Ukisikia Gabriel ndio Jibril Kiarabu, Kiswahili.
Kyula kya ukulya mukulye itu ve thina.
Hapa wajibu. Kitu ya pili, usafi ndio Uislamu. Ukisikia neno usafi ndio Uislamu. Sasa Uislamu inahitaji usafi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, usafi ni muhimu kwa mazingira, kwa sababu inakinga mambo mingi sana. Ya kwanza inakinga magonjwa. Wewe ukikuwa msafi unakinga magonjwa. Ndio unaonanga Waislamu kabla waende kwa maabudu ama kuswali lazima watawaze. Hivyo hivyo, hiyo ni kielelezo yenye Yesu anatuambia. Ukisoma Yohana John 13:5 inasema, na akachukua akaweka, Yesu akaweka maji kwa bakuli na akaanza kutawaza wanafunzi wake. Si Yesu alikuwa na 12 disciples, akaanza kuwatawaza.
Miguu. Kuthambia mau.
Sasa kuna katika student kuna wenye kichwa ngumu, kuna mwingine ako na kiherehere, lazima itokee katika mjitama. Sasa mmoja anaitwa Petero, alikuwa hataki, lazima akuwe yani yeye ndio watu apate sifa kwa wale yani wale 12 wanafunzi wa Yesu. Yesu akamwambia huwezi fundisha kwa sababu yeye ndio, Yesu ndio alikuwa mwalimu. Lazima wanafunzi watulie kwanza, mwalimu afundi ndio aweze kupata kuelewa namna. Sasa alikuwa anataka kuharakisha kabla hajafundishwa. Yesu akamwambia tulia. Halafu akamuuliza swali huyo mwanafunzi, akamuuliza, je, utanitawazaje mguu peke yake? Mbona si kichwa, sio mikono zangu? Na Yesu ndio akafundisha namna ya kutawaza. Vile Uislamu wanaanzia kwa mikono, kutoka kwa mikono unaenda kwa mdomo na mapua, kitoka unaenda uso. Hivyo hivyo iko katika Biblia. Ukisoma Yohana 13:5 utapata vile Yesu alisujudu, akimaliza kuswali anaenda kuswali. Ukisoma 26 Mathayo 26 28 29, wakati Yesu anaenda, imefika masaa wale Mayahudi walikuwa wanamtafuta wamuue. Yesu aliomba, alienda kutawaza na akaenda kuomba. Vile nimeonyesha vile Musa alisujudu, hivyo hivyo Yesu tena alianguka kifudifudi akaomba. Hiyo ndio vitengo yenye Mungu aliweka ili tupate kujifundisha kwa manabii. Daudi hivyo alikuja na Zaburi. Yesu amefundisha, alikuja na Injili, amefundisha hivyo. Muhammad ukipata Qur'ani 48 29 Qur'ani amefundisha hivyo. Ukisoma Qur'ani 5 namna ya wudhu, hivyo hivyo vile Yesu alitawaza, hivyo hivyo Muhammad akakuja akatawaza. Sasa manabii, hakuna nabii alifanya kinyume na nabii mwingine, wote walifanya kitu kimoja. Ni ile tu karne, ikifika rais huyu akitoka, mwingine akikuja, anakujanga na ile system tu ya ule wa kwanza, kwa sababu katiba ni moja, kwa sababu katiba ya Mungu ni moja.
Moja.
Hiyo ndio usafi. Ukisoma Biblia, maana ya usafi ndio nakwambia ni Uislamu. Wanatuelimisha ukienda haja choo lazima utumie maji. Huwezi tumia. Hii tishu ni wazungu tu wamekuja. Tena imeanza juzi. Tishu haiko katika kitabu. Na tishu haiwezi toa uchafu kama maji. Kwa sababu kitu yenye inatoa kuanzia enzi hizo tangu Mungu atuumbe binadamu, tukaambiwa tutumie maji. Tangu hiyo enzi hakuna kitu ingine inaweza kutoa uchafu kuliko maji. Ni maji tu. Ukienda gari, wewe umeshaenda kwa washing car, uambie nani, upate mtu anaosha gari. Sasa upate anachukua tishu anapanguza. Si tishu iko mingi.
Mm.
Kampuni ziko zinatengeneza tishu, waanze kupanguza. Huyo mtu atarudi kweli? Huyo customer hawezi rudi. Kwa sababu nini? Hujaosha gari yake, umepanguza. Kwa sababu tishu haiwezi toa uchafu yote. Ndio ukisoma Jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji. Wewe ukikunywa, ukikula chakula inatoa uchafu gani? Haja kubwa, si ndio? Na ukikunywa kinywaji inatoa uchafu haja ndogo, si ndivyo? Na kutawaza kwengine na kwengine. Biblia inasema hivyo, ukisoma Waebrania 9:10 uende usome, nitakuandikia hiyo maandiko uende usome ujionee. Unaona, inasema kutawaza kwengine na kwengine, yaani unatawaza haja ndogo na haja kubwa.
Na haja kubwa.
Maana ya kutawaza ni kuosha ama kuoga mbele ya kuswali. Hivyo ndio Biblia inatafsirika maneno makuu, mbele ya kuswali. Kabla uende kuswali lazima utawaze, kwa sababu huwezi enda kufanya ibada na uko na haja kubwa ama haja ndogo. Si lazima uende utoe ndio uabudu kwa mwili ikuwe na safi kwanza.
Ndio. Ikuwe safi.
Hivyo hivyo ukienda kulima, ukitoka huko unaweza lala hivyo, si lazima uoge ndio mwili ikuwe, mwili inakuanga mzito ukifanya kazi kubwa kama vile mko hapa kwa kampuni. Si mnafanya kazi, ukifika nyumbani unaambianga hata bibi yako anakuwekea maji kwa bafu. Kwa nini? Utoe ile uzito yenye ya kazi umefanya mchana mzima, upunguze.
Safi.
Hiyo ndio usafi, ndio Uislamu. Biblia inafundisha, Qur'ani inafundisha. Na kuna swali kutoka mafundisho yenye nimefundisha ya usafi na ibada. Na wenye wanafuata ibada sahihi ni dini ya Uislamu. Wakristo hakuna penye nabii yoyote kuanzia kwa Adam mpaka kwa Nabii Muhammad ameshaingia katika kanisa.
Sorry.
Hakuna penye wameandika hii kuzika, hakuna penye wameandika uzike kwa sanduku, hakuna katika vitabu za Mungu, hakuna. Wanasema uzike kwa sanda. Sanda ni kitambaa, kitambaa. Hakuna penye wanasema uzike na suti, na hakuna nabii yoyote alizikwa na suti. Manabii wengi walikufa, lakini walizika kwa kitambaa sanda, inaitwa sanda, kitambaa nyeupe inazikwa hivyo. Na hiyo ndio sheria ya mtindo ya Uislamu. Uislamu hawaziki kwa sanduku, wanazika kwa sanda nyeupe.
Swali.
Naam, uliza.
Nimesikia umeongelelea usafi.
Naam.
Umeongelelea usafi wa mwili na mavazi na usafi wa kiroho.
Naam. Naam. Usafi ya kiroho.
Haya.
Usafi ya kiroho ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Unajua usafi ya mwili kwanza. Ukishafanya usafi ya mwili ndio unakuja usafi ya roho. Usafi ya roho ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na chakula ya roho ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wewe kama wewe si Mkristo, wewe si Muislamu, utajua kweli kuna Mungu aliyekuumba. Kweli hakuna? Siku nao watu hata science wanajua kuna Mungu, lakini wanapinga tu kusema ati binadamu ni nature. Yeye mwenyewe ametoka kwa mama na baba. Kweli hakuna? Lazima ufeel katika roho yako kitu kama niliumbwa, inafaa niende kuomba msamaha kwa Mungu. Kila binadamu anakosea, na ule mbora ni ule anaenda kuomba nani msamaha kabla hajalala. Nasema Mungu, nilifanya hivi, rafiki yangu alinichokoza nikamtusi, ni makosa. Nilichukua kitu ya mtu fulani lakini sikumwambia kwa sababu sikuwa na uwezo ya kupata na nilikuwa nahitaji hiyo kitu, nikachukua bila kujua. Naomba unisamehe nasi usinidhalilishe mbele yake, aweze kujua ni mimi nimechukua. Na Mungu anakusamehe kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ako tayari viumbe zake vikiomba msamaha yeye avisamehe, kwa sababu binadamu hayuko kamili, Mungu ndio ako mkamilifu.
Haujakamilika.
Sasa je, Mungu anasema wewe, Mungu ako tayari kukusamea makosa yako yote yenye umekosea, ako tayari. Mbona umenyenyekea yeye Kuomba msamaha, ako tayari kusamehe. Je, wewe mtu akikukosea utamsamehe? Hiyo ni swali ya Mwenyezi Mungu anatuuliza katika Qur'an. Je, wewe Mungu amekusamehe makosa yako ya siri yenye ulifanya kwa siri, hakuna mtu alikuona, lakini yeye alikuona. Umenipata? Na akakusamehe na akakufikia siri hiyo mtu mwingine asijue. Je, wewe mtu akikosea utamsamehe ama utamweka wazi? Si lazima wewe usamehe. Ndio hiyo kitendo ndio chakula yao. Ukikuwa ni mtu wa kujua kweli, hata mimi naweza kukosea. Leo ni huyu amekosea, kesho huenda ni wewe ama ni huyu ama ni mimi. Kwa sababu binadamu hayuko mkamilifu. Leo niko nayo, kesho sina. Na hivyo hivyo riziki inabarikiwa. Mungu akibariki riziki, labda leo atakupatia na mimi aninyime, ili wewe uone usali ile roho safi unisaidie, kwa sababu kesho utahitaji, labda wewe atapatia huyu, kisha kesho ukikosa kumpatia, kesho yeye akipata hata anaweza kukosa kukupatia kwa sababu ulimnyima na akakunyima.
Chukua ya mwingine.
Hiyo ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukikosa kusamehe mwingine, pia Mungu anakujaribu. Mwingine akipata, sasa wewe unaona shida yenye huyu alipitia. Swali lingine?
Swali lingine ni kuhusu sala.
Naam.
Unajua kama sisi
Naam.
tuseme Wakristo tu.
Naam.
Ni venye nyinyi unajua kwa siku kuna ni ngapi kwa siku?
Kwa siku tumewekea faradhi ni tano, swala tano.
Tano.
Kuna ya asubuhi na ya mchana saa 7 kama saa hii tunaelekea kwenda, na ya saa 10 na ya saa 1 na saa 2.
Yeah.
Tano.
Sasa mimi nilikuwa nataka kujua ile kwa Biblia sasa ile verse naweza enda nisome nijue.
Kwa Biblia utaleta namba nipitie research. Iko kwa maandiko, nikuonyeshe swala zote za tano zenye Waislamu wanaswali ziko kwa Biblia. Nilifanya research zamani, lakini hiyo swali ni ya kitambo. Umenifahamu? Ni makawia sijafanya research, lakini nikifanya research nitachukua namba yako nitakujibu. Siwezi kujibu saa hii kwa sababu sina udhabiti ni andiko fulani fulani fulani, nitakutengenezea alafu nikutumie kwa simu. Siku hizi ni digital, utakuwa umeridhika. Ehe, kuna swali lingine? Wewe hujauliza. Naam.
Kama sisi Wakristo huwa tunaenda kanisa.
Naam. Naam.
Kwa Biblia kuna mahali imeandikwa twende kanisa ama imeandikwa twende msikiti?
Kwa Biblia imeandikwa twende kwa msikiti, kwa sababu Yesu alisema mimi ndio njia, hakuna mtu atakwepa kwenda kwingine ila tupitie kwake.
Hakuna twende kanisa.
Ukisoma Luka 4:14, 15, 16, Yesu ilikuwa kawaida yake anaingia sinagogi. Maana ya tafsiri ya sinagogi ni msikiti ya Wayahudi. Ukweli ama urongo? Sasa Yesu akienda msikiti huko Uyahudi wakijenga msikiti, sitakuwa msikiti yao. Wasomali wakijenga Garissa kama jamii, hii msikiti ni ya Wasomali, lakini msikiti ni ya Mwenyezi Mungu. Ukisoma kwa Qur'an, misikiti zote zenye unaona duniani ni za Mwenyezi Mungu. Ndio unapata Muislamu wewe ukisikia adhana sharia imekupata kama dhuhuri, imekupata hapa, unaingia msikiti yoyote penye yenye iko karibu na wewe saa hizo. Kama hapa adhana ikiadhini, tunaingia hapo jamii, tunaswali, inakubali. Si kama Wakristo. Kwa sababu nini? Wewe uko na dhehebu yako, labda wewe ni Catholic, huyu mwingine ni SDA, mwingine ni Pentecost. Sasa SDA hawezi kwenda kwa Catholic wala Pentecost, kwa Uislamu hakuna. Ndio unaonanga wewe umeshaona siasa kwa msikiti. Kwa nini? Kwa sababu ni nyumba ya Allah, haina. Unaona hata Duale akikuja saa hii apate msikiti ya jamii imekaa, hakuna nafasi mpaka nje, ataswalia wapi? Nje. Hawezi toa mtoto, hata apate mtoto amekuja amemtangulia, kwa sababu nyumba ya Mwenyezi Mungu haina vyeo. Nyinyi wote ni wanadamu.
Jana wakati Rais Ruto aliingia kwa mkutano, wakiswali hakuna the bora ati huyu Ruto ni bora. Hapana, pale kila mtu ako equal, ukuwe mtoto, ukuwe mtu mzima, ukuwe mama, uko equal katika nyumba ya binadamu hivyo hivyo, hata kuzika, hata Ndwale akuwe rais wa Saudia amekufa, ati aweke kwa sanda ya pesa mingi milioni kadhaa, hakuna. Atazikwa kwa sanda ile ya 1500. Vile mimi maskini ule wa chini, wacha mimi afadhali. Kuna maskini ule hajiwezi, vile sanda atazikwa ndio ule kiongozi atazikwa, kwa sababu watu kwa Mungu kila mtu ako equal, hakuna dhehebu. Lakini kwa Wakristo nimeona akikuwa rais atazikwa kwa sanduku ya pesa mamilioni wametenga kwanza, sherehe yake itakuwa, lakini mbona wewe anakubagua? Umeona? Umeona sasa ukweli na urongo utaona hapo, itawekwa wazi.
Utawekwa wazi.
Mungu ameweka, lakini vile tu vile Qur'ani inatuambia tumepatiwa macho. Kuna wanadamu wanaona wako na macho, lakini kama ni vipofu, hawazingatii maneno ya nani? Ya Mungu. Lakini mkizingatia mtaona kweli nilikuwa nimedharaulika, nilikuwa nimefanya mbaya.
Ida za swala.
Umenipata? Kuna swali lingine? Saba na uweke kwa mizani, na hiyo maneno mawili, hiyo maneno bado iko na uzito. Wewe unafikiri kukubali mimi, wewe umekubali Mungu ni mmoja tu na niko tayari kufuata sheria za Mungu. Unajua hiyo ni kitu important, Mungu anafurahia, hata wewe mwenyewe utakuja kufurahia. Na Uislamu ukiingia lazima usome, si kama Ukristo. Kristo hata unaweza kaa uulize, wanakuambia ukisoma Biblia, hata ukihifadhi Biblia yote, enda ulize mapasta. Hata mimi nilikuwanga huko nikasoma Biblia, nikasema utawezaje kuhifadhi Biblia nijue yote? Kaniambia wewe inafaa uombee, huwezi, hakuna mwenye anaweza kuhifadhi Biblia. Mbona Uislamu wanahifadhi kitabu chao? Kwa sababu nini? Qur'ani lazima uishike wapi? Kwa kichwa. Kwa sababu ukikufa utaulizwa maswali kuhusu hiyo kitabu yako. Sasa kama wewe hauna Biblia utazikwa na Biblia? Utaenda wacha nifungue Mathayo, utapata wapi? Hujui, hujawahi hifadhi Qur'ani. Sasa sisi tunahifadhi, tunaiweka hapa kwa kichwa, memory. Ukiuliza soma sura fulani, umehifadhi nini? Unaanza kusoma bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Hiyo ni sura Fatiha, ani kifunguo key ni sura Fatiha. Na hiyo sura yenye nimesoma sura Fatiha, hiyo ndio key. Hakuna swala without hiyo. Ukikosa kusoma swala ikubaliki kwa Uislamu. Lazima usome sura Fatiha, kwa maana imeitwa key. Ufunguo, ukifunga mlango hiyo bila kifunguo utaweza ingia? Lazima. Sasa hiyo sura Fatiha ndio kifunguo. Niko na aya ngapi? 7 peke yake. Na hiyo 7 tunaambia katika Qur'ani, dunia ni 7, mbingu ni 7. Kamanda, sisi tunasoma hiyo. Lazima ukifika class 4 ukiingia hivi unajua kuongea lugha ya mama yako fluent na kuandika, kwa sababu class 1 ulikuwa unajifundisha vile unasoma a, unasoma hivyo kwa lugha ya mama yako. A, unajua a inaandika kwa Kikamba hivi, a inaandika kwa Kikuyu hivi. Kwa walimu wanafanya siku hizi wametoa, sasa ni Kizungu. Ndio na maana yake traditional zote za ya culture tumewacha, tumeiga ya wazungu. Ndio unaona wanatuletea mpira, wanatuletea vitu mbalimbali, sisi tunachukua tu. Uchafu wanaleta kwa Afrika kwa sababu wanatuambianga sisi ni monkey. Ukienda kwa religion wanatuambia Mungu ni mweupe, wanatuchorea ukweli urongo? Mtume mweupe, malaika mweupe, shetani, alafu wewe unapita tu unakubali tu kuchukua. Lakini kwa Qur'an hakuna kitu kama hiyo. Mtume anawaambia, kwa sababu muadhini wa kwanza wa kutoa adhana, ile mwito wa kuita Uislamu kuingia kwa Uislamu ni Muhammad.
Ah, mundu mwiyo.
Ndio aya
Yaani hakuna binadamu aliye mbora na hakuna mwanadamu aliye mbora kuliko mwingine.
Aliye bora. Mbora ni ule anamjua kumcha Mwenyezi Mungu peke yake.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ubora ya yule mwenye ako mstari wa mbele kwa kumcha nani? Hiyo ndio chakula ya Mungu anataka.
We go to the conclusion, eh?
Sawa.
Sawa.
Qurani 5:9 inasema sadaka inafaa kwa maskini, ule mtu ajiwezi.
Innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin wa amilina alayha wa mu'allafati qulub.
Ukisoma 9:60 inasema hivyo, yenye amesoma hiyo. Ukisoma Qurani 9:60, 60 verse 60 inasema sadaka inafaa kwa maskini ama mayatima.
Wa maskini, fukara, fukara ni ala matena matena na silingi hawana hata.
Fukara ni ule mwenye ako na uwezo kidogo, lakini kuna fukara ule mwenye hana chochote, hajiwezi, labda ni kiwete, hawezi, hana mikono, hana miguu, lakini yuko ako hai. Huyu ndiye inafaa umsaidie, kwa sababu hana mkono, hawezi tembea, hana mikono, hawezi fanya kazi, yuko tu na ako na familia, inafaa lishe familia. Sasa huyu ndiye inafaa umsaidie. Ama mtu hana kabisa, ako na mikono lakini dhaifu kwa mwili yake, hajiwezi kufanya kazi nzito, huyo ndiye inafaa umsaidie. Ama maskini, ama ule mtu mwenye ako katika hana uwezo ya kufikisha message kama vile tunafanya hivi, kufikisha, hana uwezo, kwa sababu saa hii lazima utumie pesa kusafiri kwenda sehemu fulani, kuhubiri. Unamsaidia kwa safari yake, namwambia mimi natoa chakula na kusimamia chakula, uende kutangaza maneno ya nani? Ya Mungu huko sehemu hakuna Uislamu, inakubalika. Lakini ifai usaidie imamu, kwa sababu imamu lazima anafanya kazi.
Naam.
Sisi tunajua kabisa, si imamu ako na familia, sana anasomesha kama wewe mwenye unafanya kazi. Akienda kazi nyingine na hiyo hataweza kazi mbili. Kama wewe huwezi kazi mbili, hata ukiwachia mtoto muende kazi, utaweza kaenda kazi kweli?
Hawezi,
Huwezi fanya kazi na ukikuja hapa na mtoto umebeba hivi, mama labda ameenda kwao, amekuachia, utaweza kazi mbili ya kulea mtoto na kufanya kazi?
hawezi, hawezi.
Huwezi. Sasa lazima alipwe. Ndio unasikia sisi wanaume tunatafuta chakula ili wamama watulindie nini boma zetu. Kwa nini? Watufanyie kazi, kufua nini, kusaidia, ili wewe usikie na bidii, ufanye kazi na bidii ndio ulete chakula ya jioni. Sasa hiyo sadaka inafaa kwa ule maskini hajiwezi, hana kazi, labda wewe uko na kazi, yeye hana, namsaidia huyo.
Naam.
Lakini huwezi saidia, ni kinyume na Wakristo. Wakristo unapata pastor anasema ulete sadaka 1000 na kila Sunday mnapeleka kwela mno.
Apelekwa.
Akisema saa hii mulete, kila mtu akuje Sunday, tunawaombea akuje na 1000, kila mtu atatafuta. Hata kama unafanya kibarua, hata huna kazi, lazima utafute kibarua upeleke, kwa sababu utafuta nini? 1000 ile yenye pastor alikwambia ndio uende kuombea. Mbona yeye msiwaombee hao? Kwani hao hawataki maombi? Wanamuombea nyinyi kwa sababu mmeleta ile ahadi yenye amewaahidi na amewahifai. Yesu anasema amewapatia kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu bure, aliwafundisha na nyinyi mfundishe bure. Yesu ndiye anasema, kwa sababu wakati wa Yesu, huyu Yesu aliitisha sadaka. Mbona mapasta wanaitisha? Sisi tunajua kwa msikiti, unaona, kwa msikiti imamu hawezi itisha chochote, labda maskini akuje ndio aongee na Uislamu, ama mtu amekosa fare nauli, ama ni mgeni ndiye atatangaza kwa Uislamu. Uislamu, huyu ni mtu wetu mgeni, amekuja ametutembelea na hana uwezo, hana pahali pa kulala, tumsaidie. Ndio Uislamu atamsa. Hiyo ndio Uislamu. Sadaka inafaa kwa maskini, haifai kwa matajiri. Sasa wewe unatolea pastor ako na Range Rover kama hii imesimama pale. Range Rover ukistart kitu inakunywa 2000 mafuta. Hata ukimpatia 1000 Maskini ukimpatia 1000 aende nunue gorogoro ya unga, mafuta. Sasa akifika hata dua yake kuomba tu, akisema Mungu mbariki ule mwenye amenipatia, si utapata baraka?
Sawa sawa.
Huoni hapo ni different? Na pastor atakuombea aje? Hata kudanganya ile 99 tu ile, kwa sababu biashara yake imeshaiva. Akishaweka kwa ndio ataanza kuimbia, wanaimbaga toa ndugu, toa ndugu, ulivyo navyo. Akishamaliza hiyo wimbo ataweka kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe siku ile ya mwisho. Kwa nini?
Siku ya mwisho.
Mbona asianze na ile wimbo ya mwisho aone kama atapata?
Mida.
Hawezi pata,
Mida, mida.
kwa sababu Uislamu hatuna ujanja katika mambo ya Mungu.
Islamu umenyooka.
Hata unaona imamu akikosea, lazima hata mtoto mdogo miaka 5 anajua hiyo sura, anamrekebisha, hawezi wacha. Lakini pastor akikosea utajua, kwa sababu nini? Hujasoma, hujahifadhi Biblia, utajuaje amekosea? Utajua. Ndio unaonanga pastor anasoma verse moja anaongeza vitu zake zenye hazipo, na Biblia imetuambia ukiongeza wala ukipunguza utachapwa na nani?
Naam.
Mapigo ya Mwenyezi Mungu. Sasa unaona, kama hujasoma utajua, utajua.
Utajua.
Qur'ani lazima usome. Ndio unaona ukiingia kwa Uislamu lazima usome. Ukiona huyu na mimi tumeingia kwa Uislamu. Sasa hii tumesoma kiasi, hatujasoma sana, kidogo, lakini unaona matunda yenye iko. Unaweza fikiria mimi nimesoma sana, hakuna, kwa sababu hakuna mtu bora sana. Hiyo kisa ilikuja kwa Nabii Musa. Wakati Mungu alimpatia utume, akajiona, akamtuma kwa Firauni, akaona ako na uwezo, hakuna mtu anam. Mwenyezi Mungu akampatia mtihani, kijana mdogo, yeye ako na umri 40, akaleta kijana mdogo wa miaka 20, 19, wanasema katika visa, katika maneno ya Mwenyezi Mungu anasema kisa hiki Khidr alimletea Nabii Khidr, alikuwa kama nabii, ili kumpima. Musa akaambiwa na Mungu, enda sehemu fulani kwa bahari, utapata, utakutana na kijana mmoja, akifanya kitu usimuulize, akishamaliza ndio umuulize. Sasa Mungu alimpima Musa aone kwamba kile kujidai kwake na hii nani the best. Sasa Musa hakuvumilia, akifanya kitu Musa anasema kwa nini unafanya?
Turufu.
Akienda mtihani ya pili hakuna, ikifika ya tatu akasema mimi sitaweza kukaa na wewe kwa sababu unafanya vitu zenye. Ndio akamwambia kwa nini ulifanya hivi na ufanya hivi ukafanya ukafanya. Ndio huyo kijana akamwambia nilifanya kwa sababu hii na hiyo ingine nikafanya kwa sababu hii, kwa sababu hii. Sasa nani ni mwalimu hapo? Si huyo kijana. Sasa wewe ukijidai uko na elimu kuliko mwingine, sitakuwa unajisifu bure.
Ni sifa. Sasa.
Ndio unaonanga Waislamu.